Wananchi wa kijiji cha Moivaro kata ya Ambureni wilayani Arumeru mkoani Arusha wametakiwa kutoa mazao yao waliyopanda kando ya chanzo cha maji cha Moivaro na kusitisha shughuli zote za kilimo zilizokuwa zikiendelea katika chanzo hicho. Hayo yamejiri katika uzinduzi wa zoezi la upandaji miti katika chanzo cha maji cha Moivaro kijiji cha Shangarai, ambapo mkuu wa wilaya Arumeru Mhandisi Ruyango anaonyesha kutoridhishwa na shughuli za kilimo zilizokuwa zikiendelea kando kando ya chanzo cha maji na hivyo kutoa siku moja kwa wakazi wa eneo hilo kutoa mazao yao.
Kwa majina naitwa Lamek Kipuyo, ni mtendaji wa kijiji cha Shangarai. Hili eneo kama mnavyoliona ni eneo ambalo lilikuwa tumepewa na mwekezaji. Mwekezaji alitoa ekari 13 kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na huduma zingine za jamii kama zahanati, kujenga kituo cha polisi na huduma zingine ambazo zitaweza kunufaisha wananchi wa kijiji cha Shangarai. Lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi kwa sababu hawa watu tuliwakuta wamevamia kwenye chanzo cha maji, walikuwa wanaotesha saladi, miwa na mazao mengine. Tulikata migomba, tulikata miti ambayo ilikuwa sio mizuri kwa maeneo haya, kuyahatarisha chanzo cha maji. Lakini pia tuliweza kuwaita hawa wananchi wote. Tuliwaita ofisini kwangu, tuliandikia barua za wito, wakaitikia wito, wakaja, tukakaa nao, tukapata listi yao, tukawaomba kwa upendo kwamba tunaomba muondoke kwenye vyanzo vya maji. Lakini sasa kumekuwa kuna propaganda, siasa imekuwa imeingilia katikati, propaganda tumekuwa zimekuwepo kwenye kijiji chetu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto kubwa. Tumekuwa tukiwaomba wananchi kwa itikadi au tumekuwa tukiwaomba kwa manufaa yao binafsi, kwa manufaa mapana ya kijiji chetu na kata kwa pamoja, lakini pia wamekuwa wakiignore, wamekuwa wakifanya ignorance ambayo kuna viongozi wenzetu wamekuwa wakizunguka wakienda kwa wananchi na kuwasisitiza kwamba wasiondoke.
Na kama wapo waje watuambie.
Labda mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kwa vile tumefanya, mimi ni mwananchi wa kijiji hiki.
Ndio. Wewe ni nani?
Pia mimi pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama na ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Ndio. Haya.
Nafikiri kwamba wiki hii mpaka Jumamosi tarehe 26 Mheshimiwa,
Mlishawapa muda. Ni wangapi uliwaambia?
wako wananchi kama 26.
Na wewe ukiwemo.
Ndio mimi ni miti yote tunayoyaona na saladi sikuwa naotesha, ni kwamba nimewaambia wananchi kwamba wasiguze tena.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kunisikilize. Ngoja kwanza. Halafu wewe watetea.
Ndio tumewaambia mwenyewe, manake hawakujua. Unajua, mueleze mtu ambaye anajua.
Hawajui. Ngoja kwanza, hawajui. Wewe ulieleza nini kama hawajui?
Hawakujua kwamba mimi nimeeleza kwamba wanaharibu vyanzo vya maji.
Kwa hiyo hawajui, bado hawajakuelewa.
Tumewaeleza kabisa kimaandishi na tumeenda na uongozi wa serikali tukawaomba kwamba hapana mheshimiwa,
Wewe unafanya siasa kwenye mambo ya maji. Na kama unafanya siasa kwenye mambo ya maji tutakuchukulia hatua pia.
kwamba tumewaomba mheshimiwa tarehe 26 kesho mheshimiwa,
Umenisikiliza vizuri? Nasema wewe ni mdau wa kuharibu vyanzo vya maji wewe. Si unawatetea? Hawa ni wahalifu, lakini wanaua na wenzao, na wewe unaendelea kutetea.
naomba mheshimiwa, niombe tu mheshimiwa kwa ajili yao mheshimiwa, tukuombe tu, tuko chini ya miguu yako mheshimiwa.
Si ndio? Mimi nataka niwaone niwaambie. Nataka niwaone niwaambie ili wanisikilize, waite wananchi.
Wale wanaelima saladi wamefika? Wale wa saladi wako wapi?
Huyo hapa mmoja mwenye mfereji.
Tujitokeze tu. Wale wakulima wa saladi jamani wako wapi?
Wako wapi? Wewe si umesema unao? Hebu njooni.
Ndio kina mama njooni wa saladi. Njooni hapa. Njooni hapa. Njooni.
Nenda na
Nendeni tu wale wanaelima saladi.
Wengine hawajaja, wengine hawajaja, wapo wengi huku, wengine hawajaja.
Mko wapi? Wale waliopanda huko. Haya mamangu unasemaje?
Tunaomba tusamehe, tunatoa leo.
Mlishaambiwa, mmewekewa vigingi, mnaviona, mnakuja mnaendelea kupanda. Sasa mambo ya leo, si mshaambiwa?
Huyo mwenyekiti wa kitongoji.
Bila kufanya hivyo hatuwezi kwenda.
Sasa hivi tumalize.
Mheshimiwa, na barua tumewapa, lakini na barua wanazo mheshimiwa.
Na barua wanazo. Na hawajatoa.
Hawajawatoa, tumewapa barua, tumewapa sio mara moja mheshimiwa.
Mimi nataka kwanza nikawaone wenye saladi. Naam bwana.
Naomba tuachie leo Jumatatu zoezi hili litakuwa limekamilika.
Hapana.
Lisipokamilika,
Wewe na wewe ni sawa sana wewe rafiki yangu yuko wapi Wilson?
Haitakiwi Jumatatu, haitakiwi Jumatatu leo.
yani leo lianze.
Leo.
Mkuu wa wilaya naomba.
Leo mheshimiwa.
Haya mheshimiwa diwani.
Mkuu wa wilaya, mimi nilikuwa naomba.
Leo mheshimiwa ishe leo.
Tuko wengi sana. Tunaomba utupe dakika 10 tu tuondoe hili. Ni kweli mkuu wa wilaya tumepambana na wenye vitu vya vitongoji na wa vijiji, tatizo alikuwa ni katibu kata. Tunakaa kikao, tunasema saladi itoke, yeye anarudi.
Katibu kata mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa.
Sawa. Tunaomba dakika 10 mheshimiwa tuondoe.
Ngoja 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 bana, ngoja ngoja mheshimiwa bana, acha bana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Acha bana.
Tatizo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni tatizo ambalo ni endelevu.
Tumeotesha miti kule chini, tumeng'oa saladi, lakini bado zinaendelea kuwepo. Hili korongo lote unaloliona, tulikuwa na mheshimiwa mkuu mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa bonde hili, tukang'oa tukaotesha na miti, lakini bado mimi huko juzi nimepita, bado saladi zipo hivi hivi. Kwa hiyo hii ni kwamba wanadanganya umma kwamba wataondoa. Naomba zoezi hili liwe endelevu kabisa.
Mimi nimesema huyu bwana ni kiongozi wa serikali ya kijiji. Sasa wewe wakati unafahamu leo tunakuja kufunzindua zoezi, kwa nini ukuambia jana wakaondoa saladi zao? Unasema wataondoa Jumamosi.
Mheshimiwa, najua ni wengine ni wazazi.
Wewe sikiliza bwana. Hivi mzazi anakunywa maji? Mzazi anakunywa maji?
Anakunywa mheshimiwa.
Anapoharibu maji unategemea nini rafiki yangu?
Ni kosa kubwa.
Unajua wewe ukiwa kiongozi ukafanya siasa kwenye mambo ya maisha ya watu, mimi nakushangaa.
Ni kosa kubwa mheshimiwa.
Wewe unafanya siasa hapa, lakini unafanya siasa upande mmoja, upande wa pili unaua watu. Hivi nani atumii maji? Tumuulize yote ali ambaye amesema hata watoto wa shule wanatumia maji. Na wewe nyumbani kwako umetumia maji asubuhi.
Nimetumia mheshimiwa.
Sasa leo unatudhibitisha kwamba tuendelee na mchezo huu. Hivi kweli kwa busara ya kawaida nyewe wananchi mnasemaje?
Nimeshaomba radhi.
Haiwezekani.
Ya nyewe niambieni wananchi. Manake mwisho wa siku nyinyi si ndio waathirika na mimi nikiwemo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kukubaliana na haya. Ndugu zangu. Serikali hii iko kwa ajili yenu nyinyi. Nyinyi lazima muishi kwa ajili ya maisha ya maji. Sasa leo mnaharibu vyanzo vya maji, alafu mnakuwa kusema serikali tusaidieje sasa vyanzo kimekauka. Kumbe mmekausha nyinyi. Sasa bila kuondoa hii biashara, hivi tunaenda kuwa na chanzo cha maji hapa? Leo mnaambia tunapanda miti. Hii miti inatusaidia nini? Tumeita watoto wa shule hapa wapande miti. Tunawajengea uwezo wa kimaisha huko mbele wajue umuhimu wa vyanzo vya maji. Lakini nyinyi akina baba na akina mama zao ndio mnaharibu vyanzo vya maji. Hawa watoto kesho watakunywa nini?
Mheshimiwa ataondoa leo. Mwisho leo.
Tulivyozaliwa tulikuta maji haya.
Kwa hiyo kwa kuhifadhi hili eneo tunaamini kwamba tutaweza kuongeza kiasi cha maji ambacho kinahudumia miradi mbalimbali. Kwa maana hiyo ndio maana tukaona kwamba ni muhimu hiki chanzo kwa sababu kina changamoto nyingi ambazo kweli tumekuwa tukizipambania kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulihitaji pia support kutoka kwa serikali za mtaa, na tunajua kwamba na pia tunajumuiya watumia maji ambayo ipo katika hili eneo, lakini imekuwa ikizidiwa kwa hali moja ama nyingine. Kwa hiyo tukaamua kwamba kampeni hii ambayo ni ya upandaji wa miti katika vyanzo mbalimbali ambayo tumeianza tangu kipindi cha wiki ya maji na ni endelevu mpaka kipindi cha mvua kitakapoisha, na plani yetu ni kupanda miti takriban 100,000 katika vyanzo mbalimbali. Kati ya vyanzo ambavyo tuliviona kwamba ni muhimu tuweze kuanza navyo ni hiki cha Moivaro, kwa sababu ya changamoto nyingi kama ambavyo zinaonekana, ikiwemo kilimo cha saladi ndani ya chanzo chenyewe.